Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Naam, nipo na mzee Msumi hapa, nimekuja kuzungumza naye kuhusiana na ubingwa wa Young Africa. Siku ya jana ilikuwa ni dabi ya Kariakoo, ni miongoni mwa siku ambazo pengine ilikuwa ni siku ya furaha kubwa zaidi kwa Young Africa, lakini ni siku ya majonzi makubwa kwa upande wa Simba Sports Club kutangazwa kwa bingwa mbele ya mpinzani. Endelea kutufuatilia PMTV, tunazungumza na mzee Msumi hapa. Tayari ni mabingwa na tayari ameandika tunacheza kiroho safi. Kama uliandika?
Hii ilitoka kabla. Baada ya mama aliposema dabi ichezwe, sio kama kiroho safi.
Naona pa kalenda inaandika tarehe 25 kiroho safi.
Kiroho safi.
Kumbe ile ratiba kupelekwa pelekwa mbele, jambo lenu lilikuwa lina kaa sawa, sio?
Ni hivi, tatizo sio jambo kaa sawa. Sisi kikubwa tulikuwa tunajaribu, kwa hii ndio klabu kubwa. Kama ndio klabu kubwa lazima tutetee mpaka vilabu vingine. Dhuluma ilikuwa inafanyika ndani ya TFF na bodi ya ligi ilikuwa haribu taswira nzima ya mpira, mwisho wake ungeleta hasama na vurugu katika nchi.
Ndio.
Tukaona sasa tusimamie haki za wapenda michezo. Fikiria mfano, ushasumbuliwa watu mara nyingi. Kuna mechi moja ilipangwa muda saa 11. Tunafika uwanjani ghafla kwamba mechi saa 1. Kimetokea nini? Kumetokea kimbunga,
Ndio, mkagomea na nyinyi.
kumepigwa mabomu, kafa kiongozi au mchezaji katika timu, hakuna.
Ndio.
Ikarudia tena mechi imepangwa, tarehe inafahamika.
Tarehe 8.
Sawa. Wamekuja Simba usiku, mtu mmoja akishiba maharage yake kaposti tu, kesho sisi hatuchezi. Sawa.
Ndio.
Asubuhi wakawafuata bodi ya ligi. Bodi ya ligi wakatoka na majibu kwamba mechi iko pale pale. Na wakatoa msisitizo, endeleeni kuuza tiketi.
Ndio.
Mageti yakafunguliwa na watu wakaingia uwanjani. Kwa mshangao, ghafla tunaambiwa na mechi imeahirishwa. Sababu kuna viashirio vya rushwa, kuna uvunjifu wa amani na tutaunda tume.
Usalama.
Toka mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 6. Hiyo tume aina gani?
Isotoka
Tunaposema rushwa, TAKUKURU hawapo. Sisi kuuliza TAKUKURU sisi hatuna kesi kwetu haipo.
Ndio.
Kuhusu usalama, OCD wilaya ya Temeke akasema hakuna jambo lilotokea. Akaulizwa mpaka kamanda wa kanda maalum Muliro Jumanne Muliro, hakuna, wao walitoa wapi?
Kuhusu usalama.
Sasa tukasema sasa kama ni hivyo tutafukua makaburi. Ndio maana tulisimama pale, na kwa bahati nzuri Tanzania wengine wao tayari na bado wataenda kutafutana.
Bado. Shughuli ndo kwanza ina
Bado yani kama watu wanasema mkoko ndo kwanza wali kama ua.
wewe bwana Msumi. Hali tete wenzio.
Sio walitete kwa wao, sisi tunatetea timu zote, wanaodhulumiwa wengi, wale hawaonewi. Mtegemea hasa, unajua ni kwamba kitu kimoja kwa wanaume. Yaani utumwa mbaya duniani aina nini? Aina tatu.
Wa kwanza
Wa kwanza mwanamume aliyokamilika kwa umri wa kijana huyo, kutokuwa na mke, huyu mtumwa.
tayari mtumwa.
Anaweza kalala mlango wazi kitegemea Mwajuma atakuja. Utumwa huo.
Wa pili.
Utumwa wa pili kudaiwa madeni. Ukimwona asikia sababu yuko kunitia pingu. Au mtu kashika bahasha ya kaki unasema ule wito mahakamani.
Utumwa wa tatu.
Utumwa wa tatu ni hakuna utumwa mbaya mbaya na haufai kwa mtu mwenye akili timamu. Mwanamume kumtegemea mwanamume mwenziwe.
Bwana mwanaume.
Sahihi. Kumtegemea mwanamume mwenziwe.
Mwenyekiti amezungumza, msemaji wenu Ali Kamwe amesema kwamba safari hii paredi inakuwa na vituo vitatu kwa upande wa hapa Dar es Salaam mkifanyia. Mara zote tunaonaga mnasimama Msimbazi, lakini amesema mtasimama Ilala, Boma, sokoni pale, mtakuja mtasimama Karume, alafu ndio mnakuja kusimama Msimbazi. Nilivyoangalia location kama mnaenda kusimama bodi ya ligi, mnakuja TFF, mnamalizia Msimbazi. Ina maana hii inaenda kumaanisha kwamba licha ni miongoni mwa sehemu ambazo waliwapa vikwazo vikubwa nyinyi kupata ubingwa
Sio tupa vikwazo, sio tukupe vikwazo. Nadhani jeni kauli yangu ya mwanzo nilisema hivi, hakuna mtu atakayekuwa pointi 3 za bure.
za mezani.
Nilisema hizo. Hiyo tarehe 15 endapo watatoa hizo pointi 3 za bure, mjue mpira nchi haupo. Wengine wakaenda mbele zaidi kwa sababu gani? Kama naam, sisi tuna kufungua kesi kila mkoa. Kwa sababu hawataki kutujibu kwa hiari, watakuja mahakamani kujibu tafasiri ya kanuni na zile sheria.
Ndio.
Sawa. Lakini mshukuru mkuu wa nchi aliliona.
Mama.
Ewa. Aliliona.
Yeye akatoka neno, nataka mkacheze hii mechi, jambo liishe. Sawa eh? Na walishindwa kugoma kwa sababu gani? Nani asiofahamu umuhimu ama jinsi anafanya katika michezo katika nchi hii? Mmoja kawasafirisha na ndege wale, kawapa posho, mwisho wake mharibu wenyewe, nani wamshike uchawi. Sawa.
Walivyoenda kule Uarabuni.
Kawapa kila kitu, si ndio?
Ndio.
Sasa ndio maana sasa, kwa hiyo kama wao wamesikitika, wamekuja shingo upande, wamevuna walichopanda. Umeelewa eh? Wamevuna walichopanda. Simba inaongozwa kwa propaganda na uongo na watu wabaya.
Uongo gani?
Sio kwamba sisi tuna si kweli, hakuna hata mtoto wa miaka 18 pale.
Wanajenga timu wanasema. Kivipi yani?
Niambie wewe, si unaona nani pale mwana miaka 18?
Wao kutokana wanasema walivunja timu nzima.
Labda hajawahi kuvunja. Ni Yanga peke yake ni story katika nchi hii.
Ya kuvunja.
Kufukuza timu nzima tena yenye majina. Yule Haji Sande babake katoa ndio Sunday Manara kompyuta. Babake mkubwa Kitwana Manara na wengine kila Juma Matokeo ni huyu Kibwana babake mzazi. Juma Matokeo timu wote katika timu nyingine bado tukatimua tena.
Ndio. Kwa hiyo wao wasijifiche kwenye kivuli cha kujenga timu.
Wasijifiche, si wana timu ya kujenga. Sasa Mutale sema mtoto mdogo. Joshua Mutale mtoto mdogo yule.
Hiyo akina Jean Sheria wao wapya wale.
Nani mdogo pale? Hakuna hata mdogo. Wasichukue scraper barabarani wakasema tumenunua gari jipya.
Kumbe walichukua scraper.
Ndio bwana Yanga sisi tukimcha mchezaji kwanza anaambia tulia, fanya mazoezi. Kiwango
Nasikia mzee Msume vyuma tayari vishaanza kuja hapa jamani.
hivi
Vinakuja kumaliza kusaini.
swala la usajili katika Yanga sasa hivi ni sio swala la kujaji.
Wewe si upo hapa.
Ni hivi hata wachezaji wanajua. Nikipita pale CV yangu itapanda na tumepandisha wengi. Hapa kapita mtu mmoja wa Nonda Shabani Papi, kacheza mpaka Monaco. Sawa eh? Mfano Aziz Ki leo yuko wapi sasa hivi?
Yupo Wydad ndio.
Yuko Idadi eh?
Juzi kacheza na Man City.
Kaenda kucheza nchi gani?
Huko Marekani, Ulaya huko.
Marekani eh? Ala, sawa. Mfano kwa Komeni pale, Mzize kuna ofa kibao. Kwa hiyo Yanga watachambua hii ipi inafaa, bwana mdogo katika chaguo na aiba mimi naelekea hapa. Na huyo wengine wanakuja kwamba mimi nikipita pale nitakwenda sehemu nyingine. Mafanikio kila mtu anayahitaji.
Sawa mzee Msume bwana.
Hakuna sababu ya mafanikio. Umeniambia sababu vituo vitatu.
Ila jueni ndugu zenu jamani, wale jirani zenu wale.
Wale sisi wane ngoja nikwambie, wale sisi wanetu kiburi.
Pole pole wanasema.
Mtoto akikuwa mdharau mzazi wake. Sasa mzazi kuna hasira mzazi wake ndio unamkanya. Ndio maana ukipiga tano sema hapana, basi viboko vinazidi tukawapunguzia kwanza. Mpe pipi asijione anaumia sana. Akapigwa kimoja, akapigwa viwili, kaona mimi naweza cheche na baba, cheche na baba. Niliwaambia lakini tutatonisha tena mshono kwa mara ya tano. Au bado mbichi.
Kumbe mshono ulikuwa bado mbichi.
Kwa hiyo tumetonisha. Sasa wasigombane, watulie. Kwanza nimewashauri Yanga, hata nyinyi waandishi mkija hampati tabu. Tuna ukumbi wetu hapa, mambo yanakwenda. Simba mnakutana nao wapi? Ba.
Bado.
Gwambina wako wapi?
Si wapo kule Masaki.
Ile mali ya mtu sio mali yako bwana. Ndio hiyo, hakuna utumwa kumtegemea mwanamume mwenzio.
Ila wamesema wanajenga uwanja. Umemsikia yule mdhamini wao mpya amesema atashusha uwanja hapa wa Simba ambao hujawahi kutokea.
Kasema mkataba wake bei ngapi?
Hela nyingi, sema nimesahau.
Hakuna hela nyingi, hakuna hela nyingi.
Kila alizitaja.
Kaulize vizuri. Si utaona ule uwanja unasema atajenga yeye, sawa. Hakuweza kujenga Mo wala nani. Wala pale kutoka Simba, pale Bunju kanua Jakaya Kikwete. Ndio toa milioni 30 kumpa Aden Rage kwenda kununua pale. Wale sisi wanetu, jina la Simba Sports Club limetolewa na mwanachama wa Yanga Abedi Amani Karume.
Basi bwana
Lazima nikukumbushe. Na ndio maana wao kutokujitambua leo, maana kujenga nini unapangisha mpaka chooni.
Sawa bwana mzee Msume, sisi tunasubiri paredi bwana.
Paredi vijana haki yao, sio kuwasimanga, kuwaambia kwamba sisi tunachodai jambo la msingi kwa faida ya umma. Nani jana akatoka kasirika? Sababu hata waliofungwa wamefungwa wakiwa wamefurahi.
Wamefurahi wapi wakati wenzako washashikana ubaya?
Lawama Kayombo iko wapi?
Wameshikana ubaya huko wenzio.
Visingizio vile bwana, wengine wanaenda kuchekea chooni, afadhali bwana, tumepigwa mbili tu, ungetupiga nyingi wale.
Bwana shukrani bwana mzee Msume.
Kwa hiyo na wao wanafurahia. Waendelee kufurahia.
Kumbe matokeo ya mbili nao.
Sasa sio kimbia tu. Tarehe 8. Katikati wakatoka na kauli hapo, nyewe mnaogopa mbuzi. Si mngeacha tu.
Mnamalizaje ligi mje mkaba mpango?
Sisi hatuna uwanja, ule uwanja ni mali ya serikali. Una utaratibu wake. Sisi tuna kodi. Sawa eh? Lakini najua vingine kingine unaona sasa hiki uchogope hiki. Kwa sababu serikali kama sisi Tunagharimia miundombinu kwa asicheze mtu. Ndio hawakuja hata kufanya mazoezi. Ile michezo yao kutaka kufikia vichwa vya mbuzi, wanakuja wakandarasi wanapata shida, likawa halipo. Sasa hata kuwapiga zile mbili wamesema afadhali bwana tungepigwa nyingi.
Sawa, shukrani bwana.
Shukrani.